Marefa kwa goli hilo hilo moja, lakini pia tumeweza kufanya hivyo kwa goli hilo hilo moja tu. Kwa hiyo goli moja kwetu lina faida kubwa sana kuliko kitu chochote.
Nyota wa mchezo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Nyota ya mchezo Yanga nzima. Mimi sijawahi kuwatakia heri, wakishinda washinde kwa nguvu zao huko walipo Nigeria, wakifungwa wafungwe kwa sababu ndio tunavyotaka na ndio tunavyowaombea. Wakishinda tutajisikia vibaya, lakini wakifungwa sie tutafurahi. Hatuna urafiki wa kinafiki. Mimi sina heri na wao kwa sababu kama wao wanatuchezea mechi zetu namna hii, wanachezea marefa, unaona wanafanya upumbavu upumbavu, tuna ujinga ujinga namna hii. Muda mwingine unaona kabisa kuna maagizo ambayo yanafanyika. Hebu hivi vitu waache, sisi hatuna huruma nao. Yeah.
Maagizo gani Mboto tunaongelea maagizo?
Kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ni kitu kimoja tu. Kitu nachoweza kukizungumza ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba sisi goli letu hilo moja tu. Lakini goli moja ni kama goli la nguruwe. Goli moja watoto 1000.
Wachezaji bora wa mechi ni Yanga nzima. Tutajie mmoja ambaye wewe unaweza ukamchagua mmoja.
Ni Lamine Moro. Lamine Moro nikiambiwa yani hapo mmenilazimisha. Lakini kama hujanilazimisha ni Yanga yote.
Watu wamekuwa wakidisi sana au wakidiskasi sana forward line ya Dar es Salaam Young Africans. Tumemwona Yakuba akikosa magoli, watu wanaweza kusema magoli ya wazi, lakini hata kwa Michael Sarpong hiyo. Wewe unaiongeleaje hii discussion ambayo watu huwa wanaifanya?
Maneno hayaishi kusemwa. Kwa sababu hata hivyo tumeshinda bado wataenda kusema oh goli lenyewe moja, goli lenyewe hivi. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kwenye goli lao hilo au kwenye wao kusema sijui maforward wanachelewa kufunga. Sisi ndo faraja yetu, acha waseme. Na ukiona unazungumzwa basi wewe una kitu, una kitu umewazidi. Na naweza nikasema hivyo.
Watu wamekuwa wakimwambia Mwalimu Cedric Kaze ni moja kati ya walimu ambao wanabebwa sana na pressure ya mashabiki, kwa maana kwa sababu Yanga wana mwamko basi naye anashinda. Sio mwalimu mzuri sana. Wewe unawajibu vipi hao?
Basi na wao watafute mwamko. Wao watafute mwamko. Kaze ni kocha bora kwangu, ni kocha mzuri. Mimi kwangu namuona ni kocha mzuri.
Anafundisha bila benchi la ufundi, anafundisha bila mwalimu msaidizi.
Ndio uzuri wake sasa. We uone nyumbani we una baba, yani mama tu yuko peke yake nyumbani au baba yuko peke yake, mama amekufa lakini bado analea watoto vizuri. Wewe unamchukuliaje mzazi wa namna hiyo?
Maamuzi ya kumtumia sana Bakari Nondo Mwamnyeto, watu wanasema kwamba triple gereji, triple shambani. Anaumwa sana, anacheza kwa maumivu, ni kama ukatili hivi unafanyika.
Kwanza sio Nondo, ni Lamine. Lamine Moro ndo ana matatizo ya paja. Na hicho kitu kinajulikana, lakini ile huwa inatokea kwa sababu alipigwa tu na mpira. Sio kwamba alipoanza kucheza amecheza akiwa anaumwa, hapana. Hajaanza akicheza akiwa anaumwa, amecheza akiwa yuko vizuri, yuko sawa. Alipata maumivu akiwa katikati ya uwanja basi.
Usajili unatakiwa ufanyike maeneo gani hasa katika kikosi chenu ambacho mnahitaji kuongeza mtu gani labda ili muweze kukaa sawa kwa ari kubwa kabisa?
Mimi bado nina kikosi kizuri tu. Na ndio maana leo tumeshinda. Kwa hiyo sina sababu ya kuongeza mtu yoyote, tuvute subira. Kocha ndo mwenye kazi hiyo, mimi kazi yangu kuzomea na kushangilia basi. Ndo kazi nilokuwa nayo duniani. Hiyo kazi ya kusema sijui nani asajiliwe nani asisajiliwe, hilo sio jukumu langu. Sio kwangu mie tu, hata kwa mashabiki wa Azam pia hawana dhamana hiyo ya kusema sijui kocha akafanya hiki, timu imefungwa ni kufungwa tukupo. Sawa bwana eh? Na hata sie tumeshinda, tumeshinda tu hivyo. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kusema sijui kuna mchezaji gani aongezwe, sijui mchezaji gani afanye nini, sio jukumu langu. Mie kazi yangu kuzomea na kushangilia ndo kazi ya shabiki basi.
Kazi yako ni kuzomea na kushangilia. Wamefanya uzinduzi wa jezi mpya, wanaenda kucheza nazo kimataifa. Jezi wanasema ni bora sana, wanawazomea nyinyi jezi zenu. Za safari hazijawa nzuri kama za msimu uliopita. Jibu lake nini hapo?
Wewe ukiona mtu anakuzungumza unacho ulichomzidi. Ukiona anasema sijui jezi mbaya, anacho tunacho tulichomzidi. Wewe jezi zile si umeona zimefanana na wale Tottenham? Au hujaifuatilia jezi yao ya kipa? Tafuteni jezi ya kipa mtaona imefanana na ile jezi ya Tottenham. Kwa hivyo ni yale yale tu, Abdalla kumuita Dula, hujabadilisha jina bado.
Nataka kufahamu vitu viwili ambavyo Yanga inaizidi Simba kwa hivi sasa.
Vitu viwili navyo
Au vitu ambavyo wewe unavyo sasa, kwa sababu wewe upo hapa kwa ajili ya kuzomea Mboto. Nitajie vitu ambavyo Yanga wanaizidi Simba hivi sasa.
Yanga, vitu ambavyo inaizidi Simba ni Yanga kukaa kileleni sasa hivi, ambapo mara ya mwisho Simba kukaa kileleni Mwalimu Nyerere alikuwa anafundisha Pugu Sekondari. Ndio Simba ndo alikuwa hapo. Yeah.
Ni kitu kimoja ambacho Yanga inaizidi Simba.
Ndio inaizidi Simba, tuko kileleni. Wao waje na wao wakae kileleni kama wanaweza.
Leo Metacha Mnata alistahili kupewa pesa kama siku zile.
Hiyo ni haki yake pia kupata hiyo pesa.
Eh bwana, nakuaje bro?
Inakuwa ukimwagilia kwa sababu haiwezi mbegu kukua bila kumwagiliwa.
Kama kawa. Mboto, Leo msemaji mmoja hivi wa timu fulani hivi ya wekundu wa Msimbazi alisema Yanga kama Yanga lazima ife hapa Azam Complex. Imekuwaje leo Mboto mmepata ushindi ugenini?
Sie ndo watu pekee ambao tunaweza tukatembea na mkeo tena nyumbani kwako, kitandani kwako.
Serious?
Yeah.
Lakini tumeona Yanga wanakuwa na ufinyu wa kufunga magoli mengi. Mastrika wenu wote hawafungi magoli kama inavyotarajiwa. Hivi unadhani katika kutafuta taji msimu huu
Mimi nafikiri kitu kimoja tu ni kwamba hao wanaoshinda magoli mengi wako wapi? Kwa sababu mara ya mwisho wao kuongoza ligi kipindi kile Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari, ndio ilikuwa mara ya mwisho wao kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi hilo hilo goli moja ndio tupo kileleni. Tunasikia raha tu. Si hatutaki magoli mengi. Hey.
Unamzungumziaje kocha? Leo amebadilisha baadhi ya wachezaji kama wanne hivi, akaingiza wachezaji wengine na matokeo yake akapata ushindi. Unamzungumziaje kocha kazi?
Kocha yuko vizuri. Mimi binafsi kwangu nampongeza na namsifu sana. Mimi naweza nikasema kocha yuko vizuri. Kwangu mimi namsifia kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha lami, sio kokoto. Kocha amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, na hapa ndio ana muda mfupi, lakini tunaamini kadri atakavyozidi kukaa atazidi kuwa na uelewa zaidi kwenye timu na atafanya yaliyo makubwa zaidi.
Umemfunga Azam. Simba umeshindwa kumfunga. Unadhani kuelekea kutafuta taji msimu huu baada ya kumfunga Azam utaendelea kubaki kileleni?
Kilele ndo sifa yetu, kwa sababu leo Jumatano, unajua kuna ile Jumaa ya majivu. Umeelewa? Sisi leo tuna Jumatano ya kilele.
Kwa hiyo unawaambia nini wana Msimbazi sasa hivi wanakutazama?
Si tuko kileleni, wao acha wakakae huko wacheze. Si tuko kileleni, mie sina la kuambia, wao acha watutukane, waongee maneno, kama wataongea basi waongee, lakini si tuko kileleni, kama wanaweza basi watushushe.
Wanasema tofauti yao na nyinyi mnapanda basi, wao wanapanda ndege.
Haya, wamepanda ndege, wako nafasi ya ngapi? Kwa sababu mara yao ya mwisho ni moja tu, kipindi ambacho Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari, sijui unanielewa? Hawapo kwenye ulimwengu wa soka sasa hivi, hawapo. Wako wapi? Wako nafasi ya ngapi? Sisi tuliokuwepo nafasi ya kwanza tunajisifu, tunajipongeza, acha tujisifu. Raha.
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeshinda mechi hii, tumepata goli moja na pointi 3 ambazo zimetupeleka kuwa kileleni, na sisi ndio tunasema rasmi sasa tunaenda kutangaza ule ubingwa, tunaenda kukaa kileleni na hatutoshuka mpaka tunachukua ubingwa. Unajua, ili uwe bingwa wa nchi hii lazima umfunge Azam, lazima umfunge mpinzani wako ambaye lazima umshushe mtu ambaye amekutangulia. Hichi ndio alichokifanya. Mimi nilitegemea kwa maneno walikuwa wanazungumza wanadube, wana nani, lakini leo nimeona tofauti kabisa. Yanga ni timu kubwa, au Azam ni wa kawaida. Yaani sisi wanazaliwa tunawaona. Kwa
Kitu gani kinakupa jeuri wewe ya kusema kwamba utachukua taji msimu huu?
mimi mpaka leo duniani, ukienda Uingereza, ukienda Hispania, ukienda Ujerumani, timu pekee ambaye haijafungwa ni Yanga peke yake duniani katika ligi hizo unazoona wewe.
Samahani bro.
Yaani Yanga ndio hajafungwa mpaka leo. Wengine wote vibamia washakubali.
Na mfumo wa mwalimu umeanza kuingia
Unaona? Mfumo umeanza kuona. Yaani Yanga sasa hivi wanacheza mpira na hii timu sasa hivi umeona wachezaji kila siku wanabadilishwa. Leo anacheza huyu, anacheza huyu. Sisi hatuna mchezaji mmoja akiumwa, wanaumwa timu nzima. Mchezaji mmoja akisafiri, wanaugua wote mpaka mashabiki wao.
sasa.
Sisi hatuna star kuna timu yetu.
Mfumo wa Kihispania umeanza kuingia hapa.
Sisi kila mmoja anapambana.
Kwa ufungaji wa leo, kwa Yanga mtaendeleza kufunga au mtakuwa na ile system ya kudraw kila siku?
Umeona ukuta wangu, ukuta wangu nadhani mnaelewa. Ukuta wangu ni wajiwe, ukuta wangu wa nondo. Tunazuia, tunashambulia, tunashinda. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushinda mechi yoyote tunakutana nayo sisi. Tunatoa dozi kutokana, umeona leo tunaongoza ligi, ligi leo ikiisha mimi bingwa. Umeona? Kwa hiyo nakwenda kutoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa akija anaumwa, nampa dozi ya kuumwa. Akija anaumwa kawaida, Kuna drip tu, kuna muda gani mtu ape drip.
Nampa dozi ndogo.
Ila akija anaumwa, mtu anaona kabisa jicho limemtoka, nampa dozi. Umeona jamaa? Nampa dozi hapa nyumbani kwake.
Katika kutafuta ubingwa unaweza ukapata ubingwa kwa pointi nyingi, pia unaweza ukapata ubingwa kwa idadi nyingi ya magoli. Yanga wamekuwa na ufinyu wa kufunga magoli mengi. Unadhani tatizo liko wapi?
Kwanza kikubwa ndugu yangu ni pointi 3. Sawa? Hilo la kusema kushinda kwa magoli hizo tunaomba ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini tunachohitaji sisi ni pointi 3. Ukishinda goli moja unapata pointi 3. Yaani wao wanahesabu 3 basi. Unaona? Kwa hiyo niwaambie uhaba unakwenda kuisha. Kuna mtu anakuja Saidi, ana kazi yake moja anakuja kuimaliza. Umeona tayari kuna mapungufu madogo madogo. Siongelei kwamba wachezaji waliopo ni wabaya au sio. Au wachezaji waliopo sasa hivi ni wakubwa wenye kiwango kikubwa.
Ukipewa tiketi tatu sasa hivi Kuna Sapong, kuna Yakuba, alafu kuna mshambuliaji gani mwingine wa Yanga hapa yupo? Mzee, wewe shabiki wa Yanga. Sapong, Yakuba, No, wageni.
Sapong, Yakuba na Saidi au unaongelea?
Sapong, Yakuba na nani Carlinhos. Ukipewa tiketi tatu, ubakishe mbili, mmoja aondoke, nani utampa tiketi ya kuondoka?
Sasa kiongozi, mimi wachezaji wangu wote mimi nawaamini. Yaani mchezaji wangu mimi wote kwanza nitotoa machozi kipindi naona fulani imelazimika aondoke, nitalia machozi.
Lakini forward zako hawafungi magoli.
Kiongozi, umeona ile assist ya Yakuba ile? Anamwekea sehemu sahihi ambapo mtu anafunga akiwa analiangalia lango. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu wachezaji wangu wote wanashirikiana. Hii ni timu, hiyo inapoitwa timu inacheza kitimu. Ndio hii Yanga Afrika. Mfumo wa Kihispania brother anafunga yoyote.
Kwa game ya leo vipi mnamchukuliaje kocha wenu?
Ni maharage yameanza kuiva taratibu.
Mimi niseme tu kocha wangu mimi kiukweli kuanzia sasa hivi naanza kumuelewa. Yaani namuelewa. Unajua toka mechi yake ya kwanza mimi nilianza kuelewa nini anakifanya. Na hii anaenda kuzilishia kila baada ya mechi tunaona timu inacheza. Achilia matokeo uwanjani. Timu tunaangalia inacheza vipi. Muunganiko wa wachezaji wetu wana nini? Yaani miguu ya wachezaji inaongea. Kocha amewapa uhuru, kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi niseme tu kocha wangu,
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi.
niwaambie mashabiki wa Yanga popote mlipo sasa hivi tembeeni kifua mbele, vimbeni. Hii timu tunakwenda kuwa mabingwa wa nchi hii.
Bwana fresh.
Pamoja sana.
DX Cross.